Ayuha almu'minuna ibadallah, hadhihi alayam alazima allati hiya khairu ayami dunya, ndizo siku bora. Fiha yawmun adhim wa huwa yawmu Arafa, yawmu Arafa alladhi qala fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama fi hadithi Aisha radiyallahu ta'ala anha, ma min yawmin akthara min an ya'tiqa Allahu fihi abdan min an-nar min yawmi Arafa, wa innahu layadnu bihim al-malaika fayaqulu ma arada haula. Akhrajahu al-Imam Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam asema hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukithirisha kwa kuweka mbali waja wake na moto wa Jahannam kuliko siku ya yaumi Arafa. Na siku hiyo Allah hukurubia na ujifakhiri mbele ya malaika kwa wingi wa malaika na wingi wa wale waja wanaoekwa mbali na moto wa Jahannam, akiwauliza malaika, ma arada haula, hawa waja wangu waliojikusanya waliojumuika katika kiwanja cha Arafa wanataka nini? La shaka ya kwamba Allah anajua zaidi kile ambalo waliloliendea ndugu zetu mahujaj na yale ambayo tunayoyafanya sisi ambapo tuko majumbani. Ayuha almu'minuna ibadallah, na yaumu Arafa yaumu maghfirati dhunub wa siyamuhu yukaffiru sanatayn, ni siku ambayo watu husamehewa na kufutiwa madhambi, na anayefunga yaumi Arafa kwa yule ambaye hayuko Arafa anafutiwa dhambi za miaka miwili. Naam, siyam. Enyi ndugu zangu Waislamu, zindukeni na muamke, musifungishwe siku ambayo sio siku ya yaumi Arafa, lianna an-nabiy qala siyamu yaumi Arafa wa lam yaqul siyamu yaumi al-ashir wala siyamu yaumi at-tasi' wala siyamu yaumi ath-thamin. Mtume hakusema alayhi salatu wassalam, naye ndiye mwalimu anayejua zaidi lugha ya Kiarabu kuliko mwingine yule. Hakusema funga ya tarehe 9 au funga ya tarehe 10, alisema kufunga siku ya Arafa. Yaumu Arafa ni siku gani hiyo? Ni ile siku ambapo ndugu zetu mahujjaj min aqtari al-ard, pembezoni na ulimwengu mzima, wanapojumuika fi saidi Arafa, katika uwanja wa Arafa. Hii ndiyo siku ambayo unatakiwa wewe ufunge, ewe ambaye haujafika katika viwanja vya Arafa. Mombasa hatuna Arafa, Kenya hatuna uwanja wa Arafa, Tanzania hakuna uwanja wa Arafa, na ulimwengu mzima hakuna haji anayesimama Arafa ila uwanja wa Arafa ambao uko Makka. Enyi ndugu Waislamu, musipotoshwe, musipotezwe, mukakosa kupata fadhila adhim ya siku ya yaumi Arafa. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, kwa hadithi iliyopokewa na Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma su'ila an sawmi yawmi Arafa qala yukaffiru as-sanati al-madiyah was-sanati al-baqiyah. Akhrajahu Muslim wa huwa hadithun tawil. Alipoulizwa Mtume alayhi salatu wassalam juu ya fadhila ya funga ya siku ya Arafa, qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume aliwajibu masahaba akawaambia, siyami yaumi Arafa, yule atakayefunga siku ya Arafa anafutiwa dhambi za mwaka uliopita na mwaka uliobaki. Yukaffiru sanatain, yukaffiru sanatain. Na hili ni katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aliyotupa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa yule atakayefunga siku ya yaumi Arafa.